J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Naam, zimebaki siku takribani 22 kuelekea siku ya mwananchi, na hii ni siku ambayo klabu ya Young Africans inatambulisha wachezaji ambao watakwenda nao msimu unaofuata wa mwaka 2024-2025. Ni utaratibu wa kila mwaka kwa Young Africans, lakini pia hata kwa vilabu vya nyumbani. Mwaka huu wameiweka itakuwa ni tarehe 4 mwezi wa 8 2024 kwenye dimba la Benjamin William Mkapa. Siku ya furaha kwa wananchi. Burudani mbalimbali huwa zinashuhudiwa hapo. Nina imani kubwa sana siku ya tarehe 4 itakuwa ni kubwa kuliko utambulisho wa wachezaji, tukiona maingizo mapya Chama, Prince Mpumelelo Dube, Azizi Andambwile na wengine wengi ambao wamesajiliwa pale Young Africans, na baadhi ya wachezaji ambao walihudumu msimu uliokwisha na kuipa mafanikio makubwa sana Young Africans, ambao wameongezewa mikataba na ambao wameendelea kusalia mikataba yao ikiendelea kupumua ndani ya klabu hiyo ya Young Africans. Sasa itakuwa ni siku aina yake, mashabiki wanatamani hiyo siku ifike haraka, lakini pia wakiwa katika uzi mpya, tunafahamu itakuwa ni siku ambayo Young Africans watakuwa ndani ya uzi mpya wa msimu unaofuata wa 2024-2025. Na tunatambua surprise huwa zinakuwa nyingi sana. Surprise ya mwaka huu ni upi? Endelea kuwa nami, kuna story ambayo nakuletea hapa, inawezekana ikawa surprise kubwa siku hiyo ya mwananchi. Kwa hiyo pointi ya msingi, subscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu. Tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani. Nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao, nikimaanisha mkoa wa Pwani ni pale Kibaha. Sasa kikubwa zaidi leo nimetembelea page ya aliyekuwa msemaji wa Young Africans Haji Manara. Yeye kuna kitu ambacho amekiandika kuelekea siku hiyo ya mwananchi, akipost video ambayo unaiona hapo. Hii video bwana ikionyesha wachezaji wa Young Africans ambao wamesajiliwa, lakini pia ikimzoom sana Chama ambaye msimu uliokwisha alicheza pale Simba Sports Club. Clatous Chota Chama ambaye amekuwa na mafanikio makubwa sana na Simba Sports Club, hivi sasa ni mchezaji rasmi wa Young Africans au mchezaji halali kabisa wa Young Africans. Misimu kadhaa wananchi wamekuwa wakimuota, lakini pia ikitajwa sajili zake na hazikuwa zikikamilika, lakini msimu huu bwana Young Africans wameinasa saini yake na tayari amevalia jezi ya njano, amevaa jezi nyeusi, amevaa jezi ya kijani. Tunamuona hapo Chama kama unavyoona kwenye picha. Haji Manara amepost hiyo video, lakini akasema kwamba kitu kimoja niwahakikishie ndugu zangu, tukiwa hai na majaliwa tarehe 4 mwezi ujao tutakwenda kufanya tamasha kubwa zaidi kuwahi kutokea toka tupate uhuru kama nchi. Sijui itakuwaje na nini kitatokea siku hiyo, lakini concert ya tarehe 4 mwezi wa 8 2024 inaweza kuwa ndio tukio kubwa la taifa la kiburudani kuwahi kuzalishwa hapa Tanzania, insha Allah. Akimaliza hivyo, narejea tena kile ambacho amekiandika Haji Sunday Manara akisema, kitu kimoja niwahakikishie ndugu zangu, tukiwa hai na majaliwa tarehe 4 mwezi ujao tutakwenda kufanya tamasha kubwa zaidi kuwahi kutokea toka tupate uhuru kama nchi. Sijui itakuwaje na nini kitatokea siku hiyo, lakini concert ya tarehe 4 mwezi wa 8 2024 itakuwa ndio tukio kubwa la taifa la kiburudani kuwahi kuzalishwa hapa Tanzania, insha Allah. Haji Manara akiandika hivyo. Hii ina maana Haji Manara bwana amepania sana Mwananchi Day ya mwaka huu tarehe 4 mwezi wa 8 2024. Labda yawezekana ikawa surprise tukamuona Haji Manara akimtambulisha Chama, kwa sababu ni mchezaji penda kwake. Tunaona tangu asajiliwe amekuwa akizungumzia tangu Haji Manara pale ambapo siku anatangazwa Clatous Chama, Haji Manara alifurahi sana akasema kwamba yule mchezaji ambaye nilishawahi kumtambulisha nikiwa klabu nyingine sasa yupo katika klabu ambayo naipenda ya wananchi. Sijui itakuwaje siku hiyo pale ambapo nitapomfunga kamba za viatu Chama au Prince Mpumelelo Dube. Imekuwa ni ndoto ya Haji Manara. Hebu niachie komenti yako. Nadhani kwa hiki ambacho amekiandika Haji Manara, tutarajie kwamba siku hiyo ya mwananchi atakuwa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa.
Tukiwa pia tunahusisha na zile stori za kwamba adhabu yake ambayo alipewa na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF kutumikia kifungo cha kutojihusisha na masuala ya mpira wa miguu itakuwa imekwisha. Kwa hiyo tutegemee kumuona siku ya Mwananchi Day pale ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Pia udhamini mkubwa tunapewa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani Kibaha, inayotangaza nafasi za masomo kwa msimu unaofuata wa mwaka 2025. Shule ikiwa na walimu wenye weledi na ufanisi mkubwa katika ufundishaji ambao wana ufanisi mkubwa wa kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri kwa vidato vyote, hususan kidato cha 4. Kila mwaka wanafunzi wanapata alama nzuri au matokeo mazuri ambayo yanawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki, lugha ya Kichina, vyote wakiwa wanafundisha. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools. Tembelea website yao ya www.sullivanprovost.ac.tz. Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili, pamoja na masomo mengine, somo la muziki, lugha ya Kichina, mpira wa miguu, mpira wa kikapu na mpira wa wavu yatafundishwa bure bila malipo ya ziada. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye namba 0754 210 812 au 0715 210 812 au tutembelee kwenye social media zetu @SullivanProvostSchools. Sullivan Provost Boys Secondary School ni zaidi ya shule.